Mwenzi wako wa maisha ambaye mtaishi naye, mtakuwa mnapika pamoja mkitaka, na kuoga pamoja, na kula pamoja, na kulala pamoja, na kuzaa pamoja, na kulea watoto pamoja, na kusomesha pamoja, na kwenda mbinguni pamoja, na kufa pamoja. Inategemea na vyote vyote kabisa, na vinakuwa katika utukufu wa Bwana, wala hakuna mtu anapinga. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu, ili jambo analipa nguvu kubwa, na wale ambao wanaamua kukaa na kujifunza, na washukuru sana mmekuja kujifunza. Wale wanaamua kukaa na kujifunza wanapata sawasawa na kusudi la Bwana. Wale ambao wanafikiri hili jambo ni la duniani, tunawaacha, watu wakataza, tunawaacha waende kufanya kama dunia inavyotaka, lakini mwisho wa siku yanawashinda, wanarudi tena kutaka msaada kwa Mungu Bwana wa mahusiano. Haleluya. Narudia, kusudi la kwa nini uliumbwa ni la muhimu sana. Sasa shida, ukimuuliza hapa kila mtu aeleze kwa nini unafikiri ulikuja duniani kufanya nini, hapo ndipo utakapopata majibu ya ajabu sana, kwa sababu kuna mwingine hajui kabisa, haelewi kwa nini ameumbwa. Lakini hatukuumbwa ili mradi tu dunia iongezeke na watu wawepo. Yako mahesabu maalum ya Mungu. Katika somo lililopita tulifundishwa mambo kama mawili kwenye sala ya Bwana, kwamba tukazane kuomba ufalme wa Mungu uje duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukazane kuomba ufalme wa Mungu uje duniani ili iweje? Ili Mungu aoperate, kwa sababu mapenzi ya Mungu anataka yatimizwe kama yanavyotimizwa mbinguni, yatimizwe hapa duniani. Kwa hiyo tunapata picha kwamba Mungu ana ajenda kubwa na dunia. Anatamani kuoperate hapa duniani kwa viwango vya ajabu sana. Na akitaka kufanya hivyo, hafanyi na miti, anafanya na watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi somo lilishaanza, kwa usiposikiliza unaweza ukabaki hujachukua chochote. Wakati Mungu anaumba vitu vyote, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, alikuwa anasema tu na iwe miti, miti inakuwa, na wawe hiki kinakuwa, kiwe kiwe kiwe. Alipotaka kumtengeneza mwanadamu, kwa sababu anataka ambebeshe maono alionayo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hapa sio pa kutamka tu mwanadamu njoo aje, anaweza akaja wa ajabu ajabu hapa ikawa shida. Kwa hiyo akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo mchakato wa mwanadamu kutokea ulimgharimu Mungu muda wa kutosha, tofauti na vitu vingine vyote ambavyo unaviona duniani. Vingine vyenyewe tunaambiwa alikuwa anasema na liwe jua, jua linafanyaje? Linakuwepo. Na iwe hiki kinakuwa, na kiwe hiki, kwa kusema tu, just kusema mambo yanatokea. Alipofika kutengeneza mwanadamu, kwa sababu anataka ashirikiane na mwanadamu cooperate kwenye dunia. Hapa sisemi tumfanye kwa sura yetu, kwa mfano wetu, awe kama tulivyo, ufahamu wake uwe kama wa kwetu, ili atusaidie cooperate, kwa sababu Mungu anataka aanze kufanya vitu kwenye dunia kwa namna ya ajabu sana. Sasa akatengeneza, sijui ilichukua muda gani, hatuelezi, lakini pengine akaanza kusuka mkono, anasuka mkono wa kushoto, anasema mkono wa kushoto vidole vitano na wa kulia vidole vitano, visizidiane tafadhali jamani, mnisaidie, kwa sababu inaonekana hakuwa pia peke yake. Na tumfanye mtu kwa sura yetu, huo ni wingi. Amen. Wakati mwingine anashika jicho, na jicho la kulia lisizidi la kushoto, ukoje wewe? Kwa wanashirikiana mguu mguu, pangilia mpaka mtu akakamilika. Maandiko yanasema akapulizia Mungu pumzi ya nini? Ya uhai. Alafu mtu akawa nafsi hai. Manake tayari kwa kuanza kuoperate kama Mungu anavyotaka aoperate. Kwa hiyo unapotafuta mwenzi, unatafuta kiumbe maalum sana, special, ambacho kimebeba jukumu la kuoperate vitu kwenye dunia hii kwa jina la Yesu. Ukienda mbele za Bwana kutafuta mwenzi, sio mbuzi. Usifikiri utafuta mbuzi au konokono, no. Unatafuta kiumbe special ambacho kilipatikana katika mazingira special Ya utulivu sana. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walikaa. Ishu inayomkalisha Mungu sio ishu ya kawaida. Ishu nyingi sana hazimkalishagi Mungu. Huwa anapita tu anasema na kiwe hivi kitu kinakuwa, na iwe hivi kila, lakini mke wako ilikuwa shughuli na mume wako ilikuwa shughuli kupatikana kwake. Amen. Kwa hapo tu hebu mtu mmoja ampigie Mungu makofi mazuri. Narudia kusema mwenzi wako ambaye Mungu atakupa ni very special. Ukimpata, ukiwa naye, yes, my yongololo, my sijui nini, my biringanya, majina utachagua. Utachagua jina ambalo mtakubaliana nyie liwaletee burudani katika maisha yenu ya ndoa. Ruksa. Amen. Ili mradi halimkwazi Mungu. Kama linawafurahisha na mnaitana hivyo. Kuna majina mengi sana, na ukienda kwenye ndoa za utasikia D, ndio D, sasa sijui ni kifupisho cha kirefu gani, mimi sielewi. D K Super T. Yaani vipo vitu vingi sana. Wanajua wao wanavyoitana. Lakini ninachotaka kusema, unapaswa kuhakikisha unakaa na mtu huyu unayemzungumza aliyetengenezwa akawekewa mtazamo wa kiungu ndani yake. Halafu kuna majukumu anatakiwa cooperate hapa duniani, na ninachofundisha kumpata huyo mtu, kumpata huyo mtu kwa urahisi inategemea umejua mapema kiasi gani kile ambacho ulibeba ufanye duniani. Ndicho ambacho nazungumza. Wakati anakuja mtu wa pili duniani, wa kwanza ni Adamu. Shughuli pia wa pili naye ilikuwa pevu. Hakusema tu mwanadamu chomoka kwenye ubavu wa Adamu. Aliingia tena kazini. Mungu akasema anayekuja mwanamama naye sio wa kawaida, sio wa kubumbabumba. Napiga mtu dozi ya usingizi. Adamu akasinzia. Mungu akachomoa ubavu mmoja akafinyanga mwanamke vizuri kwa utulivu. Kwa mwanadamu na mwanamke walitengenezwa katika mazingira ya utulivu, lakini mwanamke akiwa amekusudiwa, akifika aanze kuoperate kama msaidizi wa kukamilisha kusudi la Mungu aliloumbiwa Adamu. Kwa ukimsoma mwanamke wa kwanza, humsomi kama mke, sio mke wa Adamu, ni msaidizi wa Adamu. Kwa akifika aulize haraka haraka, nimekuja kama msaidizi, ninakusaidia kitu gani? Ni jambo la msingi kabisa. Kama Adamu atashindwa kumweleza anavyomsaidia, yule mama atabaki hana kazi, atashangaa kwamba Mungu wangu, sasa nimeambiwa ni msaidizi, namsaidia ni mtu mwenyewe hana cha kumsaidia, nasaidia vitu gani kwa huyu mtu? Atashangaa Eva. Lakini ijulikane Mungu ni fundi. Eva anapokuja anakuta Adamu yuko katika mazingira fulani ambayo Eva akikanyaga pale, Adamu anasema sasa huyu, Bwana Yesu asifiwe, ndiye niliyekuwa natakiwa nipate, kwa sababu alipewa wanyama na kila kitu. Adamu akakaa navyo kwa muda, maandiko yanasema, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu wa kufanana naye. Kwa hiyo Adamu alikuwa ana wasaidizi, anaishi na vitu ambavyo ni wasaidizi, lakini hawafanani. Alipompata Eva alijua kabisa kwamba yes, hapa sasa ndo penyewe, huyu Mungu wangu. Alishangaa kwa sababu amekuja mwanadada mmoja mrembo, mrembo sana. Sasa lazima tukubaliane kwamba alikuwa mrembo. Fikiria, ameumbwa, hajachakachuliwa na dunia, ametoka kwenye mikono ya Mungu mwenyewe. Fikiria huyo dada alikuwa mrembo kiasi gani. Ndio anakuja sasa anakabidhiwa kwa Adamu, anasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Hakuna aliyemwambia kwamba unajua huyu ni mfupa wako. Alipomwona tu akasema sasa huyu, kuna nguvu ya Mungu iliingia ndani yake kumwambia Adamu, huyu ni mfupa katika mifupa yako, tamka kitu. Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Usiishie hapo, na ni nyama katika nyama zangu, na nyama katika nyama zangu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo ataitwa mwanamke, kwa sababu Adamu anaendelea, Ametwaliwa katika mwanamume. Wakaanza kutumika kwenye kusudi ambalo Mungu aliwaumbia. Lipi? Kutawala dunia na vyote vilivyomo. Mwanadamu wa kwanza alikuwa na jukumu la kufanya. Amen. Amen. Umeumbwa ufanye nini duniani? Ni swali la msingi. Ukilikosa hupati mke, hupati mume kabisa kwa Bwana. Ni kanuni. Sasa tutauliza vijana leo, wewe umeumbwa kufanya nini duniani? Sijui. Ila unataka mke? Ndio. Aje kufanya nini? Awe mke wangu. Ili swali hilo ndio jibu, halina jibu. Ili iweje? Mungu mwenyewe anajua. Anajua, sema. Mke unataka wakupeleka wapi? Binti unauliza, baba, naomba unikumbuke baba, naomba mume kabisa, hali ni ngumu. Lele. Mungu anakuuliza, sawa mwanangu, nimekusikia, unataka mume wa nini? Eti wa nini? Sasa Mungu unauliza, si unajua? Hajui, mpe maelezo, unataka wa nini? Kwa sababu mwenzi kibiblia anakuja kushirikiana na wewe kutumika, kusimamia ajenda za Mungu duniani. Anakuja kusaidia cooperate. Ukija kuona ajenda ya kuzaa kwa Adamu na Eva inakuja baada kabisa, baadaye, baada ya anguko ndio unasoma sura ya 4 ya Mwanzo, basi Adamu akamjua nani? Eva. Wakazaa watoto. Kabla ya kumjua Eva walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanaishi, wanashughulika na vitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hicho ndicho ambacho vijana wanapaswa kujua leo, kwamba kusudi uliloumbiwa ndani yako, kwa kuwa Mungu anataka aoperate kupitia wewe. Yaani kuna kitu ambacho mtu anatakiwa asimame aseme, Bwana wangu nakushukuru umeniita. Kwa mfano mimi nikisimama nitasema, Mungu ndani yangu nasikia mzigo wa kusema na dunia kwa habari ya vijana na wanandoa kabisa, na nasikia na ndicho nimeitiwa, najijua. Kwa hiyo nikifika hapo nikianza kuomba Mungu, kitakacholeta mke kwangu sio mimi, ni kusudi. Amen. Amen. Mungu sio mzinzi. Kwa hiyo huwezi kwenda na ajenda ya mwili unabana Mungu na nashindwa, itashindwa, uzalendo utanishinda. Hizo ajenda ni za wapagani. Ukienda hivyo mbele za Bwana anashangaa, eti mwili wangu umebana, Mungu fanya faster. Unaweza kushangaa Mungu afanye faster, kumbe ana mpango, ana ajenda, wakati wake wa kukupa sio sasa hivi, kwa sababu ana mahesabu. Mungu ana mahesabu, ameshapiga mahesabu kwa nilichoweka ndani ya huyu mvulana, inatakiwa apate msaidizi mwaka fulani. Kwa sababu kama sio kwa ajili ya hicho kilichoko ndani yako, unataka mke wa nini? Hilo ni swali la msingi ujiulize. Mke wa nini? Ili iweje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa waulize watu hapa, muulize wewe unashughulika na nini? Katika tu hali ya kawaida unaishishije maisha, unafanya nini? Atakwambia mimi ninacheza bao. Kama unaishi kwa kucheza bao kabisa, unakula wapi? Kwa baba na mama. Kabisa. Unataka mke aje kuwa msaidizi wa kucheza bao, aje kufanya nini? Kuna vitu vingine ukimwambia Mungu anashangaa kabisa. Yaani umekomaa kuomba Mungu nikumbuke, mwaka usipite, tenda muujiza Bwana, mwaka usipite. Mungu anasema sasa mwanangu, sawa, mke anakuja kama msaidizi, akusaidie kipi baba? Kwa mfano mimi ni mcheza bao mashuhuri, yaani unashinda na mke kwenye kucheza bao kweli? Una kipi ambacho ukisimama kinaweza kikamshawishi Mungu kuvuta mwenzi wako aje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akiwa katika huduma alihitaji wenzi wa kuwa naye karibu. Jua tukijifunza mahusiano hatuwezi kumwacha Yesu na kanisa. Kwa mfano wa Bwana na bibi harusi ni sawa na kumchukua Yesu umfananishe na kanisa. Ukiona Yesu na kanisa ni sawa na Bwana wa mke na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anaelewa anachokizungumza. Kama unaelewa nyosha mkono juu namna hii. Sijasema hapa tutataja kazi zetu kila mtu. Sizungumzi hivyo, naomba usipate shida kwamba sawa akisema kazi nitataja ipi. Mimi nataka nikufundishe kwamba wito ambao umeitiwa umeletewa duniani Una maana sana. Na mbaya zaidi, tukizungumza habari ya wito, mtu anafikiri tunazungumzia uchungaji, uinjilisti, ushemasi, unabii, sio nini. Miito ni chochote ambacho kikifanya Mungu anapata utukufu. Yaani chochote Mungu alichokusudia ufanye duniani ili atukuzwe kwa hicho ni wito wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiwa tunajifunza kwamba Mungu anataka kuoperate kwenye dunia, tunapata fani kadha wa kadha ambazo kwa hizo Mungu anaweza akafika mahali anapotaka kufika, akitaka kufika. Anaweza kafanya kila anachotaka kufanya. Zipo nyingi. Kwa kuna watu ni wafanyabiashara, ni wito, wameitwa wafanyabiashara, na Mungu ataoperate kupitia kufanya kwao nini? Biashara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu ni madaktari, wameitwa na Mungu wasimame kwenye hiyo nafasi ya udaktari, na wanaoperate kwenye hiyo eneo, sababu Mungu anajali pia afya za watu. Anajali kabisa. Kuna mambo mengine hutakiwi kwenda kusema Bwana anaumwa, atakwambia hospitali hiyo hapo tu, nenda tu, hiyo atakupa tu vidonge vya homa, ukimmeza mambo yanakuwa vizuri. Sasa usipuzie hospitali kwa sababu zipo kwa ajili ni mahala pia Mungu anaoperate. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiwa duniani alikuwa na ajenda kubwa, ajenda kubwa ya kuoperate kwenye dunia yote. Tabia ya damu ya Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah Yesu. Amani ya kweli inapatikana kwako Yesu. Tukisema hatujatenda dhambi tutakuwa tunajidanganya. Mahusiano yetu na watu wetu wa nyuma unayajua. Tumevurugwa na adui sana. Amani yetu ni kwako. Kupona kwetu ni wewe. Kusalimika kwetu ni wewe. Kuzimu, roho ya dhambi, roho za uzinzi ambazo zimefunga vijana ambao wamekuja mbele za Bwana Yesu, kwa kuwa wako mbele zako, usiwaache kama walivyo, usiwaache kama walivyo. Wamekuja mbele zako, wasaidie. Yale machozi, yale machozi, ile shida, ile shida, ile roho, ile shida, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wapo waliosalitiwa na watu wao, wapo waliotendwa na jamii zao, wapo watu ambao waliwatenda watu wengine vibaya, wako hapa kutengeneza. Kuna watu wanalia mtaani kwa ajili ya watu walioko hapa. E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa kuwa wamekimbilia kwako, wasamehe Bwana, wasamehe Yesu, wasamehe Yesu, wasamehe Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, na mimi kama mtumwa wako kwa siku ya leo, ninaomba Yesu uwajalie neema ya kusonga mbele, kutumikie duniani. Ninaamuru nguvu zako zikafunike vile vyeti kwa jina la Yesu, ili Bwana vianze kuaimbishwa, vianze kuaimbishwa, wasikie kuitwa, wasikie kusemeshwa, wasikie kusemeshwa. E Bwana, na itakuwa kila watakapokanyaga kuomba kazi watakubaliwa, maana kupitia ile kazi ufalme wako utaendelea kujengwa na kujengwa na kujengwa na kujengwa na kujengwa. E Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mwalimu Dionis Buhanda, napatikana Tabora. Tumekuwa na semina nzuri sana hapa FPCT Ng'ambo, Tabora. Tumekuwa na somo ambalo linazungumza kuhusu wito ambao Mungu alikuumbia na jinsi ulivyo na nguvu ya kumleta au kumwondoa yule aliyekusudiwa kuwa mwenzi wako. Kwa hiyo unaweza kupata mafundisho haya kupitia YouTube channel ya Jacktan Msafiri ukaendelea kujifunza, lakini ukaribishe pia katika semina ya tarehe 28 mwezi wa 4 itakayofanyika FPCT Yerusalemu hapa Tabora mjini. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Kwa mawasiliano zaidi tumia nambari ya simu 0752 3329 66. Ubarikiwe na Bwana.